Sana Robert kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba vijana katika eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, wamepata afueni baada ya mpango wa mafunzo ya urembo na ulimbwende kuanzishwa eneo hilo la Glam on Wheels. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo mjini Mavoko, Kapteni Irene Ndanu ambaye ni mwanzilishi wa Glam on Wheels anasema mradi huo unatarajiwa kuwapa mafunzo vijana 800 katika sekta ya urembo. Taasisi ya mafunzo ya urembo itajumulika ama itajumuisha kuandaa mafunzo hayo maalum ili kuwafaa vijana ambao asilimia kubwa hawajaajiriwa.
Experience has been wonderful, and all thanks to Captain Irene Ndanu and for Inner Beauty for granting us this opportunity. I know many youths outside there are maybe they would have wanted this, but they are not able to. Us who are here, we appreciate.
I'm doing nails and I really appreciate this opportunity because it's a rare opportunity that maybe a few or none of these leaders could think of and do.
Excited. We were just asking them a couple of questions about how the training is going, if they have any plans after this, what they intend to do. And it was nice to hear some of the ideas they have. And I'm pretty much excited to see that something that just developed as an idea is finally making a huge impact in someone's life and giving them direction to sustaining their livelihood. I'm very, very happy.